Yes bana, hii ni exclusive interview na Mwanaheri kama ambavyo unaweza kumtazama, mashallah, amependeza, sura imenawili, abaya limekaa sehemu pake. Dada yetu, habari yako?
Safi, mambo.
Shwari, umependeza sana.
Shwari. Asante.
Nitegemea lile jibu na uzuri unachangia.
Ah, kupendeza ni kupendeza tu.
Okay. Sawa, leo tumekuja kuzindua Abaya Classic hapa.
Ndio.
Ningependa nisikie neno lolote kwa sababu pia wewe mwenyewe umependeza.
Abaya Classic.
Yeah.
Kwanza mimi nimefurahi uzinduzi huu wa Abaya Classic kwa sababu ni kampuni bora.
Mm. Mm. Mhm.
Kama unavyoniona nilivyodambuka, unajua mimi sivai nguo ni nguo tu.
Mm. Okay.
Mimi navaa nguo ambayo ina quality nzuri, ina decoration nzuri, yani nguo ambayo iko vizuri na ina class.
Umedambuka. Mhm. Mm.
Na nimeangalia Abaya Classic ni classic kweli kweli.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa na nimevaa nguo, nimependeza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo I'm happy to be here. Ni watu ambao wanajua wanachokifanya.
Ah. Okay.
Ni classic kutoka hapa hapa.
Ko
Yani zimetengenezwa hapa?
Eh.
Zimetengenezwa nje, unaona hivi vitu ni vya ndugu yangu.
Yaani kwa nataka nijue.
Si unaona stone, yani stone hii ni original, haitoki, haidondoki.
Ah, okay.
Wewe tangu umekuja hapa hujaona stone yoyote chini, kwa sababu hizi stone ni original kabisa.
Sijaona. Okay.
mm.
Umeona eh?
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo ni product ambayo yani unajua mtu anaweza kajiita classic afu akawa local. So this is not local. Hii ni classic kweli kweli.
Okay. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kujistiri, mwezi ukiisha tunaendelea na nguo zetu.
Lakini stara ipo jamani. Mimi kwa hizi nguo nafikiri nitaendelea tu na stara zangu kwa sababu wamenishawishi niendelee kujistiri.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia mambo yatakuwa ni kama hayo.
Mm.
Unaona, yani unapendeza, unajiachia hivyo.
Mm. Okay. Ni mwigizaji gani unatamani kumuona akiwa kwenye vazi la abaya? Ingawa ambaye pia wengi hatujamzoea kwenye mavazi haya.
Ambayo hamjamzoea kwenye mavazi haya ni nani?
Sababu kila Ramadhani wewe
Kwa sababu yani natamani karibia kila msanii nimuone kwenye haya mavazi.
kwenye abaya.
Kwa hiyo nashindwa hata kusema ni nani. Maybe na wajua kali.
Ah, yeah, true. Hajawahi kuonekana ya.
I wish nimuone amevaa hapa baibui lake kali na hijabu yake nzuri, pia nitafurahi.
Okay.
Sawa. Ni kitu gani ambacho huwa unazingatia kabla ya kutoka, yani kwenye mtoko wako?
Kwenye mtoko wangu lazima niwe na hereni. Yaani accessories nizipangilie kweli kweli.
Mm.
Yaani niwe na hereni nzuri, niwe na saa, niwe na cheni. Yaani yes, kipini.
Kipini.
Yaani mimi siwezi kutoka bila accessories. Naweza hata nikavaa dira lolote unaolijua wewe, lakini lazima niwe na hereni nzuri, niwe na cheni nzuri, niwe na saa nzuri na pete.
Okay.
Hivyo ndio vitu ambavyo napendelea.
Mwezi huu zimefungwa ndoa nyingi sana na bado zinaendelea kufungwa, wengine kuna ndoa za uji nasikia.
Mashallah, mashallah.
Yes, mashallah, sawa. Ni kitu gani unamshauri ama unawashauri vijana ambao wanaingia kwenye ndoa, kwa sababu ushakutana na hizo experience, ushaishi hayo maisha, nini ambacho unawashauri?
Ndio. Kwanza nachosema ndoa ni ibada.
Mm.
Kwa hiyo ibada yote haitaki utoto, ibada haitaki utani, ibada haitaki mchezo. Kwa sababu hata sala tunaambiwa sala yako ikiwa mbaya kuna malaika wanaikusanya, wanakutupia usoni ukalale nayo huko kama unaiona wewe inakupendeza. Kwa hiyo mimi nachoambia tu kama tunaamua kuingia kwenye ndoa basi tuingie kweli kweli, tuingie kama tunaingia kwenye ibada. Pia ndoa inataka upendo, inataka uvumilivu. Kwa hiyo tuwe na tuwapende tunaoingia nao kwenye ndoa, kila kitu kitakuwa rahisi kwetu. Tunatakiwa tuwavumilie, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu.
Mm.
Mwanaume atakuwa nayo, mwanamke atakuwa nayo, mtoto wako tu kumzaa anakwaza.
Mm.
Na mtoto pia unakwazika na mzazi wako.
Mm.
Kwa hiyo uvumilivu ndo kitu kizuri. Kwa hiyo wawe na upendo, wavumiliane na wajue kwamba hii ni ibada. Kwa hiyo waifanye inavyotakikana kufanya.
Okay. Ilishafika kwenye stage kwenye ndoa yako akasema mimi nimevumilia sana hapa, acha ni bwage.
Nimechoka.
Sasa hayo mambo private jamani.
Ukalivua pendo. Okay.
Tuko kwenye Abaya Classic leo, tunawaka, tunadamshi, tuacheni watu tuwake.
Mhm. Aha.
Lakini shemeji si upo. Shemeji si upo.
Wewe tena. Jamani, mimi nimeitwa kuzindua abaya jamani.
Umo umo kwenye abaya.
Bina amefunga ndoa siku miaka kadhaa nyuma. Wakati anafunga ndoa akawa anatushauri sisi ambao tupo nje ya ndoa, anasema ndoa tamu, lakini ikafika wakati akasema najuta kuingia kwenye ndoa kwa sababu 1 2 3.
Nani?
Bina huyu madevu hapa nyuma.
Oh.
Yeah. Unadhani kwa nini baadhi ya watu ambao wako kwenye ndoa wanatamani kutoka kwenye ndoa zao?
Hamna kitu ambacho hakina changamoto. Yaani ndoa zina changamoto kwa sababu unaenda kuishi na mtu ambaye amelelewa Uchagani, wewe umelelewa Umakondeni.
Tabia tofauti.
Au amelelewa kwenye Upemba, au amelelewa kwenye Uzaramo.
Vyakula testi zenu ni tofauti, Makonde anakula ndimu, Mchaga hatumii kwa wingi.
Mm.
Kila kitu ni tofauti, utamaduni ni tofauti, malezi ni tofauti.
Mm.
Na yule mtu bado unatakiwa ulale naye usiku kucha, uamke naye na ushinde naye.
Mm.
Mnatakiwa mpigane simu mara kwa mara, mtumiane message mara kwa mara.
Mm.
Kwa hiyo lazima, yani lazima kuna muda yani vitafika kooni, kuna muda vitafanya nini. Yani ni lazima mtu yoyote, unaambiwa vikombe kabatini vinagongana, sembuse si watu tuna miguu, tuna midomo, tunazungumza.
Utachanganya. Mm.
Kwa hiyo kuboreka, kukosewa, kukereka ni vitu ambavyo vipo. Hata ukiishi na dada yako, baba mmoja mama mmoja, ipo siku mtagombana.
Mm.
Okay.
Watu wanapigana, ndugu wa damu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Okay. Well, okay.
Mimi naomba nibaki hapo hapo kwenye swala la ndoa. Ndoa zimefungwa nyingi sana. Ipi ambayo ilikuvutia? Una ya Hamisa, una ya Jux, una ya nani yule mara nani mchezaji wa Yanga. Ya ndoa zimekuwa nyingi sana.
Ndio.
Ipi ambayo ilikuvutia?
Mimi jamani, mimi kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Ndoa zote ni sio muongo, zimenivutia.
Mm.
Kwa sababu wamefanya jambo la heri na kapo zao mimi nazipenda, yani nikiwaona, nikiona kapo ya Hamisa na Azizi yani nzuri sana, inapendeza.
Mm.
Jux na mke wake wamependezana, hata huyo wa Yanga unamsema, yani wakikaa unaona ni kapo ambazo yani utasema walikaa wakazijadili wakasema sisi tunatakiwa tuwe kapo, yani kama waliumbwa pamoja. Kwa hiyo mimi nawapongeza na ni jambo la heri.
Mm. Sawa.
Wewe ni mmoja ya waigizaji wazuri sana wa filamu hapa Tanzania, na huyu ambaye naenda kutajia alizungumza kitu ambacho kiliwagusa watu wengi sana, wengine walimuonea huruma na vitu kama, na of course wengi tulimuonea huruma. Hapa namzungumzia Wema Sepetu. Kuna interview alifanya na alikuwa kidesign kama ame give up kuhusiana na swala la kupata mtoto. Aliongea vitu vingi sana ambavyo vilimgusa kwa namna moja ama nyingine, na ukitazama pia yeye ni mwigizaji kioo cha jamii, wengi wanamwangalia, wanajifunza kupitia yeye. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana maybe na challenges au changamoto hii ya Wema Sepetu ambayo amekutana nayo sasa hivi ya kutokupata mtoto, lakini pia na hamu ambayo anayo yeye kupata mtoto.
Mimi nachoweza kusema kwamba namwambia Wema, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Okay.
Na mimi pia nimepitia kwenye changamoto ya kutafuta mtoto. Mimi mtoto wangu sikumpata tu, yani sikumpata kwa rahisi.
Mm.
Nilipitia changamoto nyingi sana na kubwa. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba nitakuwa na mtoto nilimpata.
Kapata.
Na unaambiwa bora utafute pesa, utakopa, utaazima, unaipata. Yaani na shida ya 500,000 unaweza ukakopa sehemu yote ukaipata.
Mm.
Lakini ukitafuta mtoto huwezi kumkopa ukampata.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasumbua moyo, kinasumbua nafsi, lakini tunatakiwa kumwamini Mungu. Yaani Wema mimi na inshallah mtoto atampata. Kwa sababu tumeona watu kibao wamezaa wakiwa na miaka 40 wengi sana, wakiwa na miaka 42 wengi sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi yani Wema anakata tamaa, ila mimi sijamkatia tamaa. Tumuombe Mungu. Mimi hata hiyo kitu kinaniumiza katika vitu ambavyo pia na mimi naviombaga, Mwenyezi Mungu awasaidie wadada na wamama wote ambao hawajapata watoto, basi awabariki watoto akiwemo na yeye. Kwa hiyo tu ajitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu, na sisi wengine tunamuombea, inshallah atapata mtoto. Ni changamoto ambayo inaumiza, lakini haitakiwi kuwekwa akilini sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuja Mungu anavyohitaji yeye. Kwa hiyo unaweza ukajiumiza, umeona, lakini wakati wa Mungu ukifika atapata, na mimi na imani Wema atapata mtoto.
Okay.
Amen. Nikitoka hapo kwa Wema, umesema kitu ambacho huwa kinakuumiza kwako kwenye maisha yako, kitu gani ambacho huwa kinakuumiza sana?
Jamani, mbona vitu vipo vinavyoumiza? Yaani mimi kitu ambacho kinaniumiza mimi misiba.
Mm. Okay.
Yaani msiba ndo kitu ambacho kwangu huwa kinaniuma na kinanistua, kwa sababu ni kitu ambacho hakina mbadala.
Mm.
Unajua mtu anaweza akavunjika mguu akapata spare, mtu anaweza akaachwa akapata mume.
Mm. Mm.
Vitu vyote vingi kwa asilimia kubwa vina solution, lakini kifo cha mtu hakina solution. Yaani ukiambiwa baba yako kalala, mama yako kafa, mtu yote akifa ni amekufa.
Mm.
Hakuna solution na pengo la yule binadamu haliwezi kuzibika.
Halizibiki.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi kinaniumiza kwenye maisha yangu ni mtu kufariki. Awe ndugu, awe jirani, na hata ndugu zangu ambao wamekufa sijawahi yani kusahau nikamaliza.
Mm.
Kwa sababu ni kitu ambacho yani mimi ukiniambia Mwanaheri nina shida hii na hii, yani kama ni ya kawaida nakwambia tulia tuna solve.
Mm.
Lakini ukishaniambia fulani amefariki, najua hii haina solution.
Mm.
Yaani huyu mtu hawezi kurudi, hata mlie, muombe, mfanye kitu chochote. Yaani mtu akifariki ni amefariki. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaniumiza sana kwenye maisha yangu.
Okay. Basi sawa, la kumalizia kabisa, Wewe ni mwigizaji, unavaa husika mkubwa sana kwenye baadhi ya tamthilia, mfano Jua Kali. Ishatokea kuna character ulivaa ikaleta matatizo kwenye uhalisia, watu wakawa wanakuchukia na nini.
Yeah, ni kweli.
Madam Simba.
Madam Simba watu wananichukia. Pia kwenye kapuni ilikuwa zaidi. Afadhali Madam Simba vile anavyoongea watu wengi wanachachuka na yale maneno, yani wanapenda. Lakini kwenye kapuni vile ambavyo nilikuwa na nani na mchepuko Gabo, mimi ndo mchepuko wake mpaka akashindwa kumzika mtoto wake. Ni kuna siku walikuja wateja walivyonikuta wakasema kumbe hili ni duka lako, nikaambia yeye, wakasema kama ni hivyo hatununui, hatukupendi.
Hatununui jamani.
Yani walizungumza maneno mabaya na hawakununua kweli ile siku. Kwa hiyo ile ni karakta ya Joyce iliniletea matatizo makubwa. At least hii watu wanacheka, sometimes watu wanakuchukulia kweli, mtu anakupigia Madam Simba, nimekuja da, nataka mwanamke. Yaani anajua kweli mimi nina wale wadada na wauza, hiyo pia kidogo inanisumbua.
Ishu zako. Changamoto.
Lakini ile ya Joyce ilizidi.
Na mimi napenda sana muziki wako.
Asante sana.
I'm your fan.
Nashukuru.
Asante sana.
Jamani, mimi nawakaribisha Abaya Classic, mje mpendeze, mng'ae. Madam mwenye abaya zake Asha Classic ameleta abaya nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha jamani. Madam Simba hapa nimependeza, wanene, warefu, wembamba. Hizi abaya ni free size, abaya kitambaa kimeingia kama choto. Umeona hili ni kono tu. Kwa hiyo karibuni sana hapa Abaya Classic, mpendeze. Ramadhani ni mwendo wa abaya, Idi ni mwendo wa maabaya. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay.
Shukrani.